Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti, kurasa za mbele za magazeti katika meza yetu ya Channel 10 ambayo ametufikia siku ya leo ya tarehe 27 mwezi wa 4 2015 ni kwamba JK awatosa mafisadi, wauaji albino, wabakaji, watekaji kuendelea kusota, atoa msamaha kwa wafungwa 4129 wamo wagonjwa, sherehe za fana halaiki kama kawaida ya acha gumzo, Ukawa waingia mitini, wananchi wafurika uwanjani, Brigadia Jenerali Mbita afariki, na vile vile Mangula afichua kinachoitesa CCM. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele nasema kwamba walinzi Chadema mbaroni, wakutwa na sare za jeshi, silaha. Mbowe adai wanawindwa na polisi. Brigadia Jenerali Mbita afariki dunia. Sherehe za Muungano za fana majeshi yawa kivutio. Gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa mbele nasema kwamba kwa heri JK aaga kwa kukagua gwaride la mwisho kwa uongozi wake. Mbita Hashimu Mbita, Brigadia Hashimu Mbita afariki dunia. Masela wavunja kaburi, wamvua marehemu nguo na viatu, watimka na mabegi aliyozikwa nayo. Gazeti la Nipashe nasema kwamba Kikwete aga akagua gwaride la mwisho la majeshi sherehe za Muungano, asamehe wafungwa 4129 kwa mara ya mwisho. Buriani Hashim Mbita. CUF CCM Zanzibar za shikana uchawi. Tukiangalia kurasa gazeti la Zanzibar Leo nasema kwamba JK Muungano uko imara, sherehe miaka 51 za Muungano za fana. Brigadia Mbita afariki dunia, Watanzania wahimizwa kuenzi amani. Gazeti la Jambo Leo, Brigadia Mbita afariki dunia ni taarifa inayojirudia. Serikali yafuta taasisi za dini vyama 22. Kikwete akagua gwaride la mwisho la Muungano. Nitawabwaga Shein Maalim Seif urais 2015 asema Hamad Rashid. Gazeti la Raia Tanzania anasema JWTZ wabadili sura ya gwaride, maofisa watoa heshima wakiwa na bastola mikononi. Kikwete akagua gwaride lake la mwisho la Muungano. Kamanda wa ukombozi bara la Afrika afariki dunia. Na TAKUKURU hawana ubavu asema Dr. Bana. Gazeti la Dira ukurasa wa mbele nasema kufuru ya urais CCM ya wadia, mapya ibuka kada aliyetengenezwa bilioni 20, kila mjumbe wa NEC kuchota milioni 100, ajitapa kuwatumia Mwinyi, Mkapa na Warioba, wananchi watapewa milioni 5 5. Matapeli waichafua Ikulu, Lowassa Membe waitesa CCM. Mtazamaji, sasa tuangalie gazeti la Majira na linasema kwamba JK yaaga aongoza mamia miaka 51 ya Muungano, rais wa awamu ya tano kuongoza miaka 52, kikosi cha komando wanamaji ni balaa. Jenerali Hashim Mbita afariki dunia, JK amlilia. Serikali yatoa orodha ya vyama vya kufutiwa usajili, asamehe wafungwa 4129, 400 kuachiwa huru, serikali yataja vigezo. Gazeti la Habari Leo, muungano wa aina yake, Watanzania waridhishwa umoja uwanja wa Uhuru. Rais Kikwete atoa msamaha kwa wafungwa 400, vionjo vyaongezwa, ndege vita zanogesha shughuli. Ukawa sasa kutegua kitendawili cha majimbo. Mkataba wasainiwa mabasi ya kasi kuanza, 76 kumwagwa ndani ya miezi 4 ijayo tayari kwa kazi. Madereva kupewa mafunzo maalum kabla ya kuendesha. Gazeti la Sema Usikike nasema kwamba Zitto ana wakati mgumu, yadaiwa kirefu cha ACT ni agizo la chama tawala. DC Makonda kizimbani, wanaume da wakubuhu kupiga wake zao, cha ajabu wakikamatwa wanawake wanafuta kesi. Gazeti la Business Week ukurasa wa mbele nasema kwamba Wamisri kuwekeza katika elimu na dawa ya binadamu nchini Uganda. Uchumi wa Burundi wakuwa kwa asilimia 4.7 kwa mwaka 2014 Kulinganisha na mwaka uliopita wa 2013. Tanzania iko katika hatua za mwisho katika maongezi na Ujerumani ili kufufua kiwanda cha matairi Arusha. Mtazamaji, tuangalie gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele lasema kwamba sikukuu ya Muungano ya fana kwa shamra shamra katika uwanja wa Taifa, na vijana wapewa changamoto ya kuendelea kuulinda Muungano. Gazeti la Daily News ukurasa wa mbele lasema kwamba Watanzania washerekea sikukuu ya Muungano, maelfu ya wafungwa wapata msamaha wa rais. Na sasa tugeuzie kurasa za nyuma za burudani na michezo. Naanza na gazeti hili la Daily News ukurasa wa nyuma, anasema kwamba Yanga wajipanga kunyakua ubingwa ni katika mechi itakayochezwa hii leo, na vile vile mchezaji Okwi atajwa kama Cristiano Ronaldo wa Uganda. Wanamuziki wazawadiwa pikipiki na kampuni ya Star Times. Gazeti la The Guardian ukurasa wa michezo nasema kwamba kocha wa Azam atamba kushika nafasi ya pili, wachezaji wa Chelsea wang'ara huko Uganda. Gazeti la Sema Usikike michezo, Yanga kutangazwa bingwa hii leo, hilo ni swali. Simba ya mponza striker wa Yanga. Gazeti la Habari Leo, Yanga yaandaa sherehe, mabingwa Mtibwa yazidi kupotea, vijana Dodoma waaswa kutumia vipaji vyao. Gazeti la Majira michezo, Yanga yapania kutangaza ubingwa leo, kuangusha sherehe ya nguvu uwanjani. Gazeti la Dira nasema kwamba Yanga yametimia, na vilevile mtoto hatumu dukani, UEFA, Bayern na Barcelona, Real na Juventus. Gazeti la Raia ukurasa wa michezo nasema ni wiki ya maajabu, dakika 90 za Yanga kutangaza ubingwa, Simba Azam FC lazima kieleweke, Man United hoi kwa Everton. Jambo Leo michezo, Polisi kuipa ubingwa Yanga, hilo ni swali. Jangwani waandaa sherehe, na vilevile Arsenal Chelsea sare, Man United yapigwa. Zanzibar Leo yasema Man United yaangukia pua na Sharp Victor butu kwa kizimbani, Polisi kuzima sherehe za Yanga. Tunasherekea ubingwa leo, yasema Yanga. Simba yaiendea kambini Azam, Everton yaifanya mbaya Man United. Gazeti la Tanzania Daima, Yanga kitaeleweka leo, hilo ni swali kwamba leo ni patashika nguo kuchanika, maandalizi sherehe za ubingwa ya noga Jangwani, vita yashuka daraja gumu.